Unamjua wewe?
Sogea mbele. Nakuaje mkaka?
Ah, kama kawaida.
Bwana, tambo umezisikia?
Ah, tambo nimezisikia za mwananchi, lakini hicho pia ni kitu kigezo ambacho kilinifurahisha sana niweze kufika Benjamin, kwa sababu ndicho kigezo ambacho kimenipa furaha mimi kuwaona leo, kwa sababu wangefungwa mechi na Ibenge kule Al Hilal kule Sudani, leo usingemuona mwana Yanga, lakini leo najivunia kwa sababu nakuja kuwaona wakipasuka nyumbani, wakiona mashabiki zao, wakiona familia zao, wanatoka uwanjani wanalia mpaka makwao.
Inasemekana wewe uruhusiwi kuwepo maeneo haya, kipi kinakufanya upate uhuru huo?
Ah, hapana, nina vigezo leo. Kwa leo nina uhuru wa kufanya chochote hapa Benjamin Mkapa, kwenda kuangalia mpira. Kikubwa tu nisimzuru mtu wala nisifanyeje. Kuja kuchungulia ni kawaida kwa mwana sports. Kwa kesho, kwa upande wa juma wa tarehe 19 ndio siruhusiwi, ambapo ni kesho juma ngapi? Jumapili ndio siruhusiwi kufika hapa uwanjani. Lakini kwa leo nina uhuru wa kufanya chochote, kwenda kuangalia mpira uwanjani, kushangilia na kutoka na kuondoka. Kwa kesho ndio siruhusiwi. Lakini vile vile Mo hajatuacha kinyonge. Sawa, Mo anafahamu nguvu ya mashabiki wa Simba, anafahamu wana Simba wako vipi. Ametutengenezea sehemu ya kukutania. Wana Simba tuna sehemu yetu kesho ya kukutania. Mwembe Yanga pale tunaenda kuangalia big screen. Sawa. Kwa hiyo Mo hajatuacha kinyonge. Kuna sehemu amesema wana Simba najua mnapendana. Wana Simba najua mnampenda Simba yenu. Sasa ili kuweka ule ukaribu wenu akatutengenezea big screen. Kesho tutakuwa pale viwanjani wapi? Mwembe Yanga. Tutakutana.
Lakini ndo tabia zenu, sio mara ya kwanza.
Hapana bwana, hapana. Yaani isipokuwa tu hawa Yanga ni kwamba kwa sababu hili limekuja basi wamepata pa kusemea. Lakini ukiangalia wanaoongoza kutozwa faini hata kama sio kuvunja viti ni nani? Ni Da Young African. Kila mwaka ambapo inatakiwa wao yani kila mwaka ukiona msimu umeisha, Yanga hawezi kucheza mechi yote bila kwanza kulipa faini CAF. Kila siku yenda anatozwa faini CAF. Sasa unasemaje kwa Simba? Mimi yani hiyo imekuja ni faini ndogo kwa sisi mashabiki wa Simba.
Ukiacha unafiki, anapasuka ngapi leo mtaa?
Hapa mimi nimekwambia hivi, matokeo yaliyotokea kule Sudani ya Yanga kumfunga Ibenge, mimi yalinifurahisha. Yalinifurahisha kwa kigezo gani? Yalinifurahisha kwamba wangefungwa kule leo nisingeona jezi ya mwananchi hata moja. Nakwambia nisingeiona jezi hata ya mwananchi hata hii hata moja. Lakini leo jezi za mwananchi zimejaa. Kwa ni vizuri ambapo wamekusanyana, wamejazana, wanaaminishana upumbavu, wanaaminishana ujinga na viongozi wao kwamba hii mechi wanakuja kushinda. Brother, hebu nikwambie kitu kimoja. Wewe unaenda kupigana na mpinzani ambao yeye tayari ana pointi moja. Refa anapuliza kipenga yeye ana pointi moja. Wewe unatokea nyuma, unamwaminishaje mtu kwamba unaenda kushinda mechi hiyo? Yule yeye anacheza, anaingia tu uwanja, atia mguu hapa Benjamin Mkapa tayari ana pointi moja. Na kizuri zaidi nilichompenda yule MC Alger, anazifahamu mbinu za Yanga zote za ndani ya uwanja mpaka nje. Yanga amemwandalia mabasi kwamba kumpokea airport, kumpeleka hotelini, waliasusa. Walivyokuja wale wajanja, walivyokuja wamekuja kimakundi makundi. Wengine wametokea Zanzibar, wengine wametokea si Mbeya, wengine wametokea kwa sababu wanafahamu Yanga wapi analogea. Yanga wametupeleka uchawi airport kwamba wakifika pale wapate vizunguzungu kama walivyowafanya nani? Walivyowafanya TP Mazembe. Wale wajanja.
Lakini unaambiwa wanaloga wanaepuka mabasi lakini uwanja ni ule ule.
Hapana. Yanga sasa hivi kuloga uwanjani sasa hivi hawezi. Kwa sababu faini zimekuwa nyingi hapa Benjamin Mkapa. Mechi ya mtani kafungiwa kupita mlango ambao sio sahihi. Kule Chamazi katimuliwa kwa sababu ya uchawi. Kwa hiyo Yanga kuloga uwanjani sasa hivi anaogopa kwa sababu kamera zinamnasa. Sasa hivi mpinzani anayekutana na Yanga anamlogea wapi? Anapoenda kumpokelea airport. Kwa hiyo wale nao ni wajanja. Airport hawajatokea wote kama ilivyojua. Waliotokea wote airport ni wachezaji ambao ni sabu na mashabiki. Ndio waliotokea airport.
Ambao uchawi au waathiri.
Yaani ambao yani uchawi hauathiri watakuwa juu kwani wale ambao ni wachezaji kikosi cha kwanza watano walitokea Zanzibar, wengine wakatokea Mbeya, wengine wakatokea Zambia. Wamekuja wanakuja mpaka leo hii. Yanga ukimuuliza uongozi wa Yanga si ndio itakiwa wapokee, ndio itakiwa uandalie maandalizi yote mpaka kufikia hapa mpaka leo hii. Ukimuuliza leo kiongozi wa Yanga ambaye aliyepewa kitengo cha kuwakaribisha wao hajui walipo wageni wake. Huyo ndo mahaba ambaye anataka kuingia robo finali kumshusha, kumdondosha Yanga Africa nyumbani kwake.
Kwa hiyo kwa mantiki unataka kuniambia Young Africans kwa MC Alger leo hawatoki?
Ah, blaza, nataka nirudie tena. Wewe refa anapuliza kipenga pia yeye ana pointi moja. Wewe unaanza kuitafuta kwanza uishushe ile pointi moja ndio uende sawa na yeye.